Asante, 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 asante. Nasema, nasema, Baba, nasema, Yesu, oh, asante, Bwana, asante, Yesu, asante, oh, asante, oh, nasema, Yesu, Baba, nasema, Bwana, oh, asante, oh, asante, Yesu, asante, oh, asante, oh, asante, imba asante Bwana. Tena sema, hey Baba, Bwana, nasema, oh Yesu, oh asante, Bwana, asante, hey, asante, oh asante. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni,
Na wote
na wote waingia
watapata.
Watapata nafasi.
Turudie tena tuseme liko lango
Liko lango moja wazi,
ni lango
la mbinguni,
na wote
na wote waingia
watapata.
Watapata.
Nina haja na wewe katikati ya shida na mateso makali, usiniache Mwokozi. Haleluya.
Asante. Ndugu zangu waombolezaji, tunaomba sasa akili zote, concentration na umakini wote tunaomba urejee huku kwangu. Mwanzo nimesema kwamba muda mchache ujao tunaanza misa yetu. Tunaanza misa yetu ambayo itafanyika saa 12. Nafikiri ndio hii tutamaliza setup ya sound. Kwa na sasa kila kitu kiko sawa sawa. Tunaomba tupunguze stories hapa na pale kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba huu. Hivyo basi naomba sasa nikabidhi maiki hii kwa utaratibu wa misa, na ataanza Apostle Andrew Chaopa kutoka Rise and Shine kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Mtume Mwamposa. Yeye ndio atatufungulia ibada hii ya misa, alafu baada ya hapo tutaendelea na taratibu zingine. Lakini kabla sijamkabidhi, nirudie tu kwamba kesho ingetupendeza kwamba watu wote, waombolezaji wote, tukutane Leaders Club, kwa sababu ratiba ya asubuhi haitakuwa ratiba ndefu. Kwa hiyo tunaomba kuanzia kesho, kwa ratiba niliyopewa, watu wote wengi tukutane katika viwanja vya Leaders Club. Na sasa naomba nimkaribishe Apostle Andrew Chaopa kwa ajili ya ibada hii ambayo inaanza sasa, na yeye ndiye ataendesha zoezi zima, alafu atanirudishia kwa ajili ya ratiba zitakazokuwa zinafuata. Tunaendelea kuomba utulivu kwenu kwa ajili ya ratiba hii.
Asante ewe Mungu wangu, oh, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Mungu kama
Tafadhali, kila sehemu najua tumekuja msibani, kwa nadhani wakati huu ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza ujumbe wa Mungu. Mungu anataka kusema nini nasi kupitia msiba dada yetu, rafiki yetu, dada yetu Grace Mapunda. Naomba niwakaribishe tafadhali Praise Team, watatuongoza kwa wimbo mmoja mfupi mzuri watenzi. Wakati huu Mchungaji Goodluck atakuwa anajiandaa. Praise Team, tafadhali karibuni kwa ajili ya wimbo mmoja watenzi
Baba, twasema asante, twasema asante, twasema asante ewe Mungu.
jioni ya leo. Kwa niombe sasa tafadhali, popote pale tulipoketi, kwa sababu tunajiandaa kuingia kwenye ibada na tunajua ibada ni muhimu. Kwa naomba basi tafadhali, kuwa kuna utulivu kila sehemu, kutulia kwa ajili sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili aje atupe neno la faraja jioni hii ya leo. Kwa wakati huu, kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Goodluck, tafadhali niwakaribishe Praise Team kutoka huduma Inuka Uangaze waje hapa watupe wimbo mmoja wa tenzi, kisha nitakwenda kumkaribisha sasa mchungaji wetu atakuja hapa kwa ajili ya kutupatia ujumbe ambao Mungu hii kama sehemu ya watu kutoka kwenye huduma Inuka Uangaze kuleta salamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Kwanza anawapa pole watoto wa marehemu, lakini pili anatoa pole kwa watu ambao marehemu wamekuwa wakifanya nao kazi, wakiwemo wasanii wenzake. Leo ni Jumapili ambayo mtumishi wa Mungu ana ibada kubwa pale Tanganyika Packers Kawe, ibada ya kuchoma miguu kwenye mafuta upako. Alitamani awepo hapa, lakini kwa sababu ya ukubwa wa ibada.
Sabora TV.